Lakini hawakuishia hapo. Kuna kabarua, na naita ni kabarua kwa sababu naiona kama ni uhuni, na naona kuna watu wametaka kujimilikisha nchi kuendesha, hata familia ya mtu haiendeshwi namna hiyo, kwamba kuna kabarua naona kimetoka CCM mkoani, na kuna baadhi ya viongozi pia naona wa Ngorongoro wanaojiita madiwani wameshirikishwa namna ya kutaka kuhalalisha kile wanachokiandika, kwamba CCM kinaandika barua. Barua ni ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022, CCM Arusha volume 22/21 volume 22/125, mkuu wa mkoa. Ni maombi ya kutaka kuachiwa mifugo. Sasa nachojiuliza, kama wanaoagiza mifugo kukamatwa ni DC na watu wa NCAA au na watu wa wanyamapori kwa ujumla, inakuwaje serikali hii hii inakamata mifugo, lakini bado serikali hii hii inaendelea kuwa na ombi la mifugo kuachiwa? Lakini cha kunisikitisha zaidi, ukisoma barua yao, kuna sehemu wanaona kwamba wanaonea wananchi wa Ngorongoro huruma. Sielewi CCM inawaonea wananchi wa wilaya Ngorongoro huruma kwa lipi, wakati waliochukua kwa mtutu wa bunduki ikisimamiwa na DC na timu ya mkuu wa mkoa na timu ya akiwepo waziri mkuu ndio waliosimamia operation iliyofanyika Loliondo tarehe 10 mwezi wa 6. Leo wanaonea hawa wananchi huruma kwamba ndio wanaopata madhara. Mbona hawakuwaonea huruma siku mzee Olengia anauawa na amepotea? Mbona hawakuonea huruma siku watu wanapigwa risasi na kwenda nje ya Kenya? Mbona hawaonei huruma wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wanaokosa huduma za kijamii, ikiwepo hospitali, ikiwepo barabara, ikiwepo swala la elimu, ikiwepo maji na huduma zingine muhimu za kijamii ambazo serikali imesimamisha kwa kile wanachokidai kwamba ni watu kuhama kwa hiari kwenye eneo la tarafa ya Ngorongoro. Mimi nitoe wito kwa serikali ya CCM na chama chake iache kuwatumia wananchi wetu vibaya, waache mifugo yetu wale majani kwenye maeneo ya halali yaliyoruhusiwa na mahakama, wasiendelee kuwasumbua ndugu zetu. Kama kuna sehemu hawajaridhika na hukumu iliyotolewa mahakamani, waende wakate rufaa, kwa sababu ni vyema tukakutana kwenye kuta za mahakama na tukaendelea kusukumana, mahakama ikatenda haki. Lakini kuendelea kuwakamata mifugo na kuwafungia walale na njaa, hilo jambo tunataka likome mara moja. Hatutalivumilia. Wale mifugo wana haki ya kuishi kama walivyo haki ya kuishi wanyama pori wanaofugwa porini, na yule ng'ombe ana haki naye ya kuishi. Waache mara moja kuendelea kuwashika mifugo yetu kwa sababu ni uchumi wetu. Lakini CCM waache kujifanya kwamba wanawadhamini wananchi. Waliwataifisha ng'ombe zaidi ya 10,000 wakawauza. Leo wanataka kujifanya kwamba wanawajali Wamasai kwenye uchumi wao. Waache mara moja kuendelea kuwadanganya watu wetu. Waende mahakamani, tukutane mahakamani, tukapambane kwa vipengele vya mahakama, lakini waache kuwasumbua watu wetu. Mahakama imetupa huru na haki ya kwenda kuwalisha mifugo kwenye maeneo yetu ya awali. Tutaendelea kuwalisha na hatutaomba kibali cha mkuu wa wilaya wala kibali cha mhifadhi wala kibali cha Robert ambaye anasimamia kanda ya Pololet. Waache mara moja kuendelea kuwasumbua ndugu zetu. Watu wache tukae na mifugo yetu. Watu wache tutumie ardhi yetu. Waende mahakamani, wakipewa haki tutakubali, na sisi tutaenda mahakamani tukipewa haki, tukinyimwa tutakubali, lakini waache kuvunja taratibu na kudharau hukumu ya mahakama. Kinachofanyika, CCM haiwezi ikawa na nguvu kuliko mahakama. Mahakama ndiyo ina nguvu ya kutoa haki kwa watu na kutafsiri sheria, lakini sio CCM ndio wana uwezo wa kuitafsiri. Waache mara moja. Lakini kuna kitu nyingine nataka nikijibu. Nilimuona kijana mmoja alikuwa anajiita katibu mwenezi wa CCM, Akisema eneo la tarafa ya Ngorongoro ni eneo la hifadhi tu, naomba tu nimkumbushe pengine wana matatizo ya kusoma hawa vijana wetu na hawajui wanachokifanya. Nimkumbushe kwamba akasome katiba ya mwaka 1959 ambacho ndio kilianzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, alafu aweze kulielewa. Lakini kama leo ni eneo la hifadhi tu kwa sababu wana mambo yao wanataka kuyatekeleza kinyume na haki za binadamu, niwaambie miaka ya nyuma ilikuwa ni eneo kubwa sana la CCM kufanya siasa na kuvuna kura zake. Leo wakatambue kwamba ndio eneo la hifadhi kwa sababu kuna kitu wanataka kutekeleza. Niwaambie Wamasai walioko tarafa ya Ngorongoro wana haki ya kuishi, wana haki ya kupata huduma zote za kijamii kama walioko Arusha mjini wanavyopata ama walioko kwenye sehemu zingine. Waache kuendelea kuwaumiza watu wetu, tuendelee kuishi kwenye ardhi yetu. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni eneo la multiple land use. Kama hajui maana ya multiple land use, basi inabidi akajitafakari anachokisema, kwa sababu anachokisema ni kinyume na sheria ya nchi na pia ni kinyume na haki za binadamu. Kwa hiyo mimi nipase tu na nitoe wito kwa serikali kwamba serikali ifuate sheria, iache kutumia mabavu ya dola kuwaumiza watu wasiokuwa na hatia. Watu wote wana haki, wako sawa mbele ya sheria, lakini pia itambulike kwamba kwa mujibu wa ibara namba 8 serikali wananchi wana mamlaka kwa mujibu wa ibara namba 8 kwenye nchi hii.
Fuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.